Yesu amani. Asante mfalme wa amani. Inua mikono yako juu katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Fungua kinywa chako tu, ongea na Mungu katika jina la Yesu. Ikatalababo shandarababoria. Ikananamasendarababoria. Ikatalababashekatalababoria. Oh. Umejawa na rehema, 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 umejawa na rehema. Yesu, umejawa na rehema, umejawa na rehema. Inua mikono yako mwambie, umejawa na rehema, umejawa na rehema, Baba, umejawa na rehema, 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 na upendo, umejawa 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 na upendo. Ikatalababosha. Umejawa na upendo na nguvu, umejawa na rehema Baba. Hakuna kama wewe, kama wewe. Inua mikono yako tumwabudu Bwana. Hallelujah, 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 Baba. Hallelujah. Oh, Baba, Baba, Baba. Asante Yesu, asante mwenye nguvu, asante mwenye uwezo, asante mwenye mamlaka. Tunakupa sifa, tunakupa utukufu. Hakuna kama wewe, kama wewe Bwana. Hallelujah.
Nani kama wewe Baba, mwenye uwezo, mwenye mamlaka? Twakupa sifa Bwana, tunakuabudu wewe, ketie juu sana, mwenye enzi ni wewe, mwenye mamlaka. Maisha yangu ya kuabudu Bwana, moyo wangu ya kuabudu wewe. Ni Mungu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mweza wa vyote. Baba, tunakuinamia Baba, tunakusujudia, tunakusujudia wewe Baba, wewe Baba, wewe. Asante, asante Yesu, asante Mungu wa baraka, asante mwenye uwezo, asante mwenye mamlaka. Wewe ni sana, wewe ni mwema sana maishani mwangu. Yesu ni mwema sana. Tuseme sote, oh, Yesu ni mwema sana maishani mwangu. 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 Inua mikono yako tu, mwambie Baba, mahali nimefika umekuwa mwema. Mwambie mahali nimefika umekuwa mwema. Asante Yesu, umekuwa mwema. Ni wema wako Bwana, si kwa nguvu zangu, si kwa uwezo wangu Baba, bali ni neema yako Baba. Neema yako imeniwezesha, neema yako imenishika, neema yako imeniwezesha, ni neema yako Baba, ni neema yako Mungu, ni neema yako Baba, ni neema yako Mungu, ni neema yako Baba, ni neema yako Mungu. Asante Yesu. Inua mikono yako tena, mwambie Bwana ni neema yako. Mwambie Bwana ni neema yako, sio ujuzi wangu. Neema yako imenileta, neema yako imenisaidia, neema yako imenisimamisha. Hata sasa ni neema yako, hata sasa ni neema yako, hata sasa ni neema yako, hata sasa ni neema yako Bwana, hata sasa ni neema yako Bwana. Kwa nini uchoke kumwambia Baba, mahali nimefika ni neema yako imeniwezesha? Oh, shakara babo, shandara babo.
Umekuwa mwema maishani mwangu, umekuwa mwema maishani mwangu, tuimbe sote, umekuwa mwema maishani mwangu, umekuwa mwema maishani mwangu, Yesu, umekuwa mwema maishani mwangu, Bwana Yesu, umekuwa mwema maishani mwangu, umekuwa mwema, umekuwa mwema maishani mwangu, umekuwa mwema, umekuwa mwema maishani mwangu, umekuwa mwema maishani mwangu, umekuwa mwema maishani mwangu. Kama amekuwa mwema kwako, tuinulie mikono, mwambie Bwana ni wema wako. Umekuwa mwema sana, umekuwa mwema sana, umekuwa mwema sana Baba, umekuwa mwema sana, umekuwa mwema sana. Ni neema yako Bwana, ni neema yako Bwana, ni nguvu zako Bwana Yesu, nguvu zako Bwana Yesu, oh, ni neema yako Baba, ni neema yako Baba, neema yako imeniwezesha, neema yako imenileta, ni neema yako Baba, neema yako Baba, ni neno lako Baba, ni kwa nguvu zako Baba, kwa neno lako Baba, kwa nguvu zako Baba, ni neema yako Baba, neema yako Baba, oh, neema yako Baba, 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 neema yako imeniwezesha, Ndimi, nena kwa ndimi. Kama unaweza nena kwa lugha nyingine, anza kuongea kwa lugha nyingine. Mashoka talabazanda eketerebeberia sikatalababobia shela babababuko shalabazakatalababo. Haleluya. Ekatalababo shalabababazo ikatalababo makatalababo makatalababo rikabaka sheketelebabo shalababo.
Ukarababori. Rakutalababo, shalabazaria, ekatalababari, rababakatalabasete, ebeketereberebere, rukababashanda. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Wewe ni Baba. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mfalme. Unastahili kuabudiwa. Unastahili wewe Yesu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa. Unastahili wewe, unastahili kuabudiwa. Nani kama wewe? Unastahili kuabudiwa. Unastahili Yesu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili Baba. Unastahili kuabudiwa. Unastahili Yesu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili Yesu. Unastahili kuabudiwa.
Asante Yesu. Uje ujue moyo wangu, e Mungu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, e Mungu, e Mungu, upo njia iletayo majuto ndani yangu. E Mungu, e Mungu, unichunguze, uone kama njia iletayo majuto ndani yangu. Weka mikono juu, mpatie Yesu makofi mazuri. Nasema mpatie Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya! Unaweza ukampa makofi mazuri unapoketi chini. Umebarikiwa sana katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu awabariki sana waimbaji na wachezaji katika jina la Yesu. Kitabu ni kile cha Luka 4 kuanzia pale 14, alafu tuweze kumaliza. Watu wa Dandora, Mungu awabariki sana kwa sababu ya hiyo huduma nzuri katika jina la Yesu. Nyinyi ni wahuduma wa nguvu. Kule kwetu jina timu, toeni jina timu, sema timu. Timu ni ya Gor Mahia. Wekeni servant ama ministers. Praise and worship ministers. Sawa sawa. Katimu katuachane nako huko. We are ministers. And you people are powerful ministers. You people are powerful ministers. Mungu awainue. Hallelujah. Amen. Amen. Mmenibariki moyo wangu sana na huo uimbaji, especially ile kawimbo ka kwanza.
Tutaona vile ambavyo mtatufunza hata sisi tuimbe huu wimbo. Kitabu kile cha ya Luka 4. Geukia mwenzako mwambie imeandikwa. Mwambie je, wajua imeandikwa. Pastor, utaniruhusu niende hapa chini? Ni sawa? Acha nisikae. Geukia mwenzako msalimu mwambie je, wajua imeandikwa? Je, wajua imeandikwa? Mgonge kofi ya mgongo, mwambie je, wajua imeandikwa? Ndio uzuri ya church kukaa karibu na bibi yako. Sasa ukiamua gonge kofi unagonga bibi yako. Sio unaona amekaa karibu na mwingine. Sasa kama hii unaona anagonga kofi alafu huko kuna kuleta maneno. Ndio ukiamua angalia mwenzako usmailie, ukiangalia ni wife yako, ni husband yako. Lakini mambo moja anakaa hapa na moja anakaa kule. Utaanza sikia vibaya, uanze kutukalia na roho mbaya. Weka mikono juu, patie Yesu shangwe na vigelegele. Mwambie mwenzako, mwambie je, wajua imeandikwa juu yako? Mpaka muongeleshe vizuri bana, muongeleshe na upendo, mwambie je, wajua imeandikwa juu yako? Ninaomba nije hapa, naomba nije hapa. Nasikia sasa hapa kuna area inashika vizuri hapa. So pastor, wacha nikuache huko. Enda umsaidie kukaa, usiseme nimekukalia mbali. Enda usaidie kukaa. Tupigie madam makofi. Najua tulikuwa tunakaa na yeye huko. Mwambie, je, wajua imeandikwa juu yako? Shetani ashindwe. Geukia mwenzako mwambie, je, wajua imeandikwa juu yako? Shetani ashindwe tena. Geukia mtu mwambie, je, wajua imeandikwa juu yako? Haleluya, haleluya. Sasa leo nataka kuongea kuhusu enda kwa maandiko utafute mahala imeandikwa juu yako. Chukua Biblia, tafuta. Kama nataka kumwambia nataka tu kuchukua Biblia na kufanya kesi. Unajua mtu anagundua penye itapokuwa ndo nasoma. Mfano, nasoma. Kwa kama sasa mwambie wacha hiyo. Mwambie chukua Bible. Ongea kwa jina la Yesu. Mwambie chukua Bible, fungua, tafuta. Mwambie mwenzako, mwambie enda kwa Bible na malengo. Hapana amuka tu na kuenda, enda na malengo. Enda ukitafutaga mahali imeandikwa juu yako. Je, wajua imeandikwa juu yako? Sasa sababu mimi nasoma maandiko sana, ninasoma mahali imeandikwa juu yangu. Sasa mimi sitaki kusoma sana mahali imeandikwa juu ya watu wengine. Nasoma na nataka nijue imeandikwaje kunihusu. Wangapi wanataka kujua vile imeandikwa juu yangu? Ama mnataka kujua vile imeandikwa juu ya watu wengine? Mimi nataka kujua vile imeandikwa juu yangu. Kwa sababu kama kuna mtu ameandikwa hii maandiko ni mimi, sio Ibrahim.
Amen.
Sio Isaka. Mimi ndio niko. Mimi ndio niko. Sasa kuna vile imeandikwa juu yako. So, zoea kuenda kwa maandiko kutafuta mahali imeandikwa juu yako. Ukishapata kimbia na hiyo. Sema kimbia na hiyo. Haya, kitabu cha Luka ngapi? 4:16. Akaenda Nazareti. Yesu akaenda wapi? Haya, alipofika Nazareti, Biblia inasema hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi, akaingia church. Ndio kama sasa kumwambia akaingia church. Ndio kama sasa kumwambia akaingia church. Kama ilivyo desturi. Ndio kama sasa kumwambia kwenda church inapaswa kuwa desturi yako. Mtu yoyote ameokoka, kwenda kanisa ni desturi yangu. Ni desturi yangu. Siendaki saa zile najisikia kwenda, sisikii kwenda. Nasikia kwenda, sisikii. Kwenda kanisa ilikuwa ni desturi ya Yesu, inapaswa kuwa desturi yako. Kama ilivyokuwa nini? Desturi yake. Biblia inasema ya kwamba akasimama ili asome.
Bwana asifiwe. Akasimama ili afanye nini? 17. Akapewa. Sema akapewa. Sasa wewe upewi, wewe unachukua. Ndio kama nataka kumwambie wewe sasa ni kuchukua Bible. Yesu alifanya nini? Alipewa Bible. Na siku ya leo tunafanya nini? Tunachukua Bible. Ndio kama zako mwambie iwe tabia yako ya kuchukua Bible. Mwambie ukiwa kwa nyumba jifunze kuchukua Bible. Mwambie ukiwa kazini jifunze kuchukua Bible. Mwambie jifunze kuchukua Bible. Yesu akafanya nini? Akapewa. Na wewe unapaswa kufanya nini? Chukua, kwa sababu uko nayo. Uliza jirani, mara ngapi kwa wiki unachukua Bible yako? Mara ngapi kwa wiki unachukua Bible yako? Wengi mwachukua Biblia zenu. Isaya akapewa, hakuchukua. Baada ya kupewa ndiye akaichukua. Alafu akafanya nini? Akakifungua. Ndio kama sasa kumwambia jifunze kuchukua Bible. Namba 2, fungua. Hii wiki chukua Bible, hii wiki fungua hiyo Bible sana. Fungueni Biblia hii wiki sana. Kuwa na tabia ya kibinafsi ya kuchukua Bible na kuifungua. Kila mapepo ya kupigana na wewe usiwe unachukua Bible yako, leo ishindwe kwa jina la Yesu. Leo ishindwe kwa jina la Yesu. Maana zipo pepo za kuhakikisha hiyo Biblia yako utachukua na ziko kwa nyumba yako. Kwa kama sababu mwambie kuchukua Bible usome si rahisi. Wangapi wanakubaliana na mimi si rahisi? Mwambie mwenzako, mwambie unajua kwa nini nakubaliana na wewe si rahisi? Maana hata wiki iliyopita sikusoma hata siku moja. Nawaza kusoma lakini nawaza kuichukua lakini nikichukua nikifungua kwa meza hapo inafanya nini? Na kuombea ushinde hicho kipepo. Na kuombea ushinde hicho kipepo cha kukuzuilia kuchukua Biblia usome, lakini ikuzuilie kuchukua simu uende kwa TikTok. Ukweli ama ni uongo? Ukweli ama ni uongo? Akachukua, akapewa, akachukua, akakifanya nini? Akakifungua. Yesu ni kielelezo wetu. Kwa hivyo akachukua, akafungua, akafanya nini? Number 3, akatafuta. Kile kinatuma Bible inakuwa ngumu kwa yeye kusoma ni kwa sababu huwa utafuti kwa kusoma. Wewe unaifunguaga tu hujui ni nini unataka, lakini enda ukiwa kuna kitu unaenda nayo, unaenda kutafuta. Yesu akafanya nini? Akatafuta cha kusoma. Shida ni kwamba hauna chochote kenye unataka kujua kwa Biblia, hauna chochote kenye unataka kutafuta, ndio inakuwa ngumu kwa yeye kuchukua Biblia, na ukiifungua unakosa. Lakini enda na malengo ya kwamba kuna kitu natafuta.
Amen.
Biblia inasema akafanya nini? Akafungua, akatafuta. Geuka mwenzako mwambie ingia kwa Bible tafuta. Geuka mwenzako mwambie Biblia ni kubwa sana, ingia ndani tafuta vitu Bwana. Tafuta vitu juu ya biashara yako, tafuta vitu juu ya afya yako, tafuta vitu juu ya maisha yako, tafuta, tafuta. Geuka mwenzako mwambie kila kitu kiko ndani, enda tafuta. Geuka mwenzako mwambie enda ndani tafuta. Haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri. Akafanya nini? Akatafuta. Alikuwa kuna kitu alienda nayo kutafuta. Biblia inasema akatafuta mahali palipo andikwa.
Andika.
So kuna kitu alikuwa nayo ambayo alikuwa anaitafuta. Wacha tu kwenda kwa Bible tu, kuwa na kitu ambayo unaenda tafuta, utapambana mpaka utaipata. Ukiwa na ugonjwa, si uende utafute uponyaji, si ufungue utafute uponyaji hapo. Ni biashara yako inakusumbua, si ufungue utafute maneno hapa ndani. Ni idea za maisha na biashara una, si ufungue hapa uende utafute. Biblia inasema akatafuta mahali palipo andikwa, niongezee juu yake.
Amen.
Niongezee. Alikuwa anatafuta wapi? Mahala imeandikwa juu yake. Sikiliza, alikuwa anataka kujua imeandikwa aje juu ya Abraham. Alisema Abraham alikufa. Alikuwa anataka kujua mahali imeandikwa juu ya Moses, akasema Moses alifanya nini? Alikufa.
Daudi aliua Goliath. Mimi sitaki kusikia kuhusu hayo Daudi, nataka kusikia kuhusu mimi. Akasema Daudi alifanya nini? Alipita, mimi ndio niko. Sasa imeandikwaje juu yangu? Akasema mimi sitaki kusikia vile imeandikwa juu ya Isaia. Nasikia Isaia alikuwa nabii mkubwa, lakini mambo na Isaia kukuwa nabii mkubwa haitanisaidia. So sitafuti mahali imeandikwa juu ya Isaia, natafuta mahali imeandikwa juu yangu. Na ndio maana nimekuja kukuambia bila kukudanganya, kuna sehemu nyingi zimeandikwa juu yako. Kuna sehemu nyingi sana zimeandikwa juu yako. Akatafuta mahali imeandikwa juu ya nani? Juu yako. Wangapi wanakubaliana na mimi mtaenda kutafuta mahali imeandikwa juu yako? Enda tafuta mahali imeandikwa juu yako. Enda tafuta, sikiliza, usipotafuta mahali imeandikwa juu yako, kule nje watakuambia mambo mengi, watakuita mjinga, hauwezi fanikiwa kibiashara, hautaendelea, hiyo kanisa itafungwa, hiyo itakusumbua. Lakini ukishajua vile imeandikwa juu yako, hata wakuja waongee, utasema pigeni kelele mkimaliza mwende, maana najua vile imeandikwa juu yako.
Amen.
Ukiniita umbwa ni kwa sababu haujui vile imeandikwa juu yako. Haijaandikwa mimi ni umbwa.
Amen. Amen.
Kama sababu kwa nini mtu akuita umbwa ukasirike?
Kwa nini mtu
Unafura mpaka una appetite ya kukula inapotea.
Kwa nini?
Yaani mtu anakuita umbwa mpaka appetite ya kukula inapotea. Ulikuwa ufanye kitu unakaa kama nani? Anaitwa nani? Ah, alimwendea Naboth. Naboth akamwambia sikupati. Jamaa appetite ikapotea, feelings zikakufa, jamaa kikabaki tu bure. Kwa neno moja tu kiliambiwa sikupei. Akifika kwa nyumba, mama anamuongelesha ngo ajibu. Anampea chakula ngo hakuli. Anaona hafanyi. Ai, amesema mwanaume, mwanaume wewe nini mbaya? Mwanaume wewe ni mbaya. Akamwambia kuna kijana ameachilia bonga la maneno. Ameachilia bonga la maneno. Nasikia inanisumbua. Nikiwaza I can't sleep. Nikiwaza I can't walk properly home. Nikiwaza I can't eat. Nikikumbuka vile aliniambia appetite ya chakula inapotea. Ambia niambie nini amekuambia? Ameniambia shamba. Ndio kama sasa mwambie mtu asikuite umbwa upotewe na appetite ya chakula. Kuna mahali imeandikwa wewe ni umbwa? Kuna mahali imeandikwa wewe ni umbwa? Kuna mahali imeandikwa wewe ni mjinga? So mtu akikuita mjinga inamaanisha yeye ndiye mjinga, maana hajui wewe ni nani.
Amen.
Ukiniambia sitafanikiwa, unaniambia kitu yenye iko kwa moyo wako. Maana mara nyingi mtu huongea kenye kiko kwa moyo wake. Akatafuta mahali imeandikwa juu ya nani? Juu yake. Na akasimama akaanza kusoma verses number what? 18. Akasimama akasema, Roho wa Bwana yu juu ya nani? Yangu. Ndio kama nataka kumwambia hapa ni mimi. Sema ni yangu, ni yangu. Roho wa Bwana yu juu yangu. Si juu ya Isaia, si juu ya Ibrahim, si juu ya nani? Juu ya nani? Yesu alitafuta mahali imeandikwa juu yake. Alipata ama hakupata? Alipata ama hakupata? Na wewe ukitafuta, nataka nikuhakikishie utapata mahali imeandikwa juu yako. Hata wewe ukitafuta utapata. Hata wewe ukitafuta utapata. Endeni kwa maandiko, someni Biblia, mtafute mahali imeandikwa juu yenu. Wachaneni na watu vile wanasema, kuna vile Biblia inasema juu yako. Taka kujua vile Biblia inasema juu yako. Akatafuta mahali iliyoandikwa juu yake na akapata. Akasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia, amenitia, si ametutia. Haleluya. Ndio kama zako mwambie hapa ni mimi. Ndio kama zako mwambie hapa ni mimi. Maana Roho wa Bwana amefanya nini? Amenitia mimi mafuta kuwahubiria ninyi maskini habari. Amenituma. Akapata mahali imeandikwa ametiwa nini? Mafuta. Akapata mahali imeandikwa ni nini iko ndani yake. Endeni msome Biblia mjue ni nini iko ndani yenu. Ukiniita umbwa umekosea, sio umbwa yuko ndani mwangu. Nimesoma nikasikia Roho wa Bwana yu ndani mwangu.
Inua mkono juu, sema ni Roho wa Mungu ako ndani yangu. Sema ni Roho wa Mungu ako ndani yangu. Sema roho ya umasikini hayuko ndani yangu. Sema roho ya kung'ang'ana hayuko ndani yangu. Sema roho ya magonjwa hayuko ndani yangu. Sema roho ya shida hayuko ndani yangu, bali ni Roho wa Bwana. Sema Roho wa Bwana. Sema Roho wa Bwana yu ndani yangu. Pigia Yesu makofi mazuri, haleluya. Msaidie mtu mwenzako, umwambie imeandikwa ni roho gani iko ndani yako, alafu amjibu. Muulize imeandikwa ni roho gani iko ndani yako, na wewe mjibu ni roho gani iko ndani yako, ni roho gani iko ndani yako. Inua mkono juu tena, sema roho ya umasikini hayuko ndani yangu. Sema roho ya kifo hayuko ndani yangu. Sema roho ya ajali imeandikwa hayuko ndani yangu. Sema roho ya ukosefu hayuko ndani mwangu, lakini Roho wa Bwana, sema imeandikwa, sema imeandikwa, Roho wa Bwana yu ndani mwangu, Roho wa Bwana yu ndani mwangu. Haleluya! Saidiwe na microphone hii yangu inawacha wacha, sijui kwa nini. Gani nzuri? Iko sawa? Haleluya. Ha ha. Haya, fanya setting. Haleluya. Ha ha. Haleluya. Ongeza roho kidogo. Ha ha. Amen. Akasema ni nani yako ndani mwako? Ni vizuri kujua ni roho gani iko ndani yako. Wapendwa, ni vizuri kujua ni roho gani iko ndani yako. Narudia tena, ni vizuri kujua ni roho gani iko ndani yako. Ni vizuri kujua ni nini iko ndani yako. Imeandikwa aliye ndani. Kwa sauti kubwa, imeandikwa aliye ndani. Ndani ya nani? Ndani ya pasta? Ndani ya Ibrahimu? Ndani ya nani? Ndani yako. Aliye ndani mwako ni mkuu kushinda nani? Aliye ulimwenguni ambaye ni shetani. Kwa nini usiamini vile imeandikwa? Kila mara shetani akijitokeza unasimama hata uombi. Na unaweza kumwambia zingine usiombe.
Zingine usiombe.
Sio kila kitu ni kuomba, zingine ni umwambie. Shetani umekuja. Umekuja pale, umekuja kuwa basi namwambia aliye ndani mwangu ni mkuu kukushinda. So hautaua. Hautafaulu.
Hautafaulu.
Kwa sababu ya yeye yako ndani yako. Hautafaulu kwa sababu ya yeye aliye ndani yako.
Yes.
Wewe niambie utaenda kuniroga kwa mganga? Hapana. Maana aliye ndani yako ni mkuu kushinda mkubwa wa mganga.
Amen. Hey.
Kama shetani ninamweza, mganga ni nothing.
Yes.
Maana shetani ni baba ya mganga. Sasa nikipiga baba yako, wewe ni nani kwangu?
Kitu kidogo.
Toroka, toroka. Nikipiga baba yako,
Wewe toroka. Utawawa.
Baba ya Wafilisti, nguvu ya Wafilisti ilikuwa ni Goliath. Piga Goliath, Wafilisti jeshi yao itafanya nini?
Watakimbia ndio.
Na wewe mwenzako mwambie ukijua iwache kusumbuana na tupepo pepo. Utawacha kusumbuana na tupepo pepo.
Hey.
Mapepo ikikuvamia unawauliza mkubwa wenu ni nani?
Huyo nilipiga akaenda.
Mapepo ikija unauliza aje? Nani amewatuma? Mkubwa wenu ni nani? Kila mara nikifanyia watu ukombozi ninawaulizaga nani amewatuma, kwa sababu sitadili na nyinyi, nitadili na mwenye amewatuma. Maana nikigonga mwenye amewatuma nyinyi mnatoroka. Maana mtasema kama amegonga mkubwa wetu sisi ni nani? Geuka mwenzako mwambie kila Goliath wa maisha yako. Jeshi la Wafilisti litafanya nini? Litakimbia, litasema kama umepiga huyu na huyu ndio tunamtegemea, sisi ni nani?
Sisi ni nani? Maisha. Amen.
Akapata mahali imesema Roho wa Bwana ndiye ako ndani mwake. Namba 2 akapata mahali imeandikwa amenitia mafuta. Na namba 3 akapata mahali imeandikwa amenituma. Soma ujue vile imeandikwa juu yako. Usisome Biblia kwa sababu unaenda kuhubiri. Achana na hiyo.
Biblia kwa sababu ni Sunday. Kuanzia leo anza kusoma ujue vile imeandikwa juu yako.
Amen.
Na mimi nikisoma napata kuna so many scriptures zimeandikwa juu yako.
Amen.
Yesu aliposimama ilibidi aongee kuhusu yeye, maana alipata mahali imeongea kuhusu. So saa zingine fanyaga prayers za kudeclare vile imeandikwa juu yako. Imeandikwa, imeandikwa katika Zaburi hii na hii imeandikwa, katika kitabu cha Wakorintho wangapi imeandikwa.
Amen. Amen.
So fanyage maombi ya neno. Kazi tu ni kuomba ukitangazana vile imefanya, anga ijue vile imeandikwa. Simama kwa maombi yako. Haleluya. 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 Inua mikono yako juu, mwambie Bwana ninakushukuru kwa neno lako. Mwambie Bwana ninakushukuru kwa neno lako. Mwambie Bwana nakushukuru, Bwana ninakushukuru. Kila mmoja sianze kumshukuru Bwana. Mshukuru Bwana katika jina la Yesu. Ikatala babu shandara baba baba za. Kila mmoja simshukuru Bwana kwa sababu ya neno lake. Mwambie Bwana nakushukuru kwa sababu imeandikwa juu yangu. Imeandikwa juu yangu, imeandikwa juu ya maisha yangu, imeandikwa juu ya kazi yangu, imeandikwa juu ya vitu yangu, imeandikwa juu yangu. Shekatala babu shandara babu. Makataria babu shekatala babu. I love you, Lord. I love you, Lord, and I worship you, Redeemer. How I need you, Lord. I love you. I love you, Lord. I love you, Lord, and I worship you, Redeemer. How I need you, Lord. Weka mkono juu, sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, jioni ya leo nimeliamini neno lako na kwa kinywa changu ninakiri neno lako juu ya maisha yangu. Sema imeandikwa ya kwamba mimi sitaishi kwa mikate tu, ila ni kwa kila neno ilitokalo kwa kinywa chake Mwenyezi Mungu. Sema amina. Wapi makofi na vigelegele? Wapi makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu? Hayo makofi na vigelegele, ilete shangwe, makofi na vigelegele. Nataka niimbe sifa moja, niseme kwa heri Kiambu, kwa heri Ruaka. Mungu awabariki na Mungu awatende mema. Tumefurahi kuwa pamoja na nyinyi, tumeenjoy kuwa na nyinyi, tumefurahia kila kitu. Wangapi wako tayari tumalizie kwa kumsifu Bwana? Amen, amen, amen. Twende kazi, twende kazi, twende kazi. Geukia mwenzako mwambie na tucheze. Geukia mwenzako mwambie ucheze. Chezea Yesu kabisa. Haya, twende, twende, twende. Haya, cheza, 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 pole pole. Pole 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 pole. Cheze Yesu. Haya.
Shida nakwambia ugeukie mtu, wewe bado unaniangalia. Si ugeukie
Geukia mtu, geukia mtu. Geukia mtu.
Si ugeukie mtu mwambie sasa naweza kuona mbali. Mtakatifu wa Mungu. Sasa naweza kuona mbali.
Mtakatifu wa Mungu.
Nataka uambie watu saba alafu nikae chini. Najua nageuka, wewe ni muziki. Watu ngapi? Watu saba. Haya, twende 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 twende. Haya. Sasa naweza kuona mbali. Sasa
Shangwe na vigelegele. Shangwe na vigelegele.
Amen, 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 amen. Niseme Mungu awabariki sana.
Amen.
Kwa wale wamekuwa wakihudhuria mikutano, kwa wale ambao wamekuwa wakitufuatilia, natumai kuna mbegu Mungu amepanda ndani yako.
Amen.
So go and practice what is written. Bwana asifiwe. Tumefurahi vizuri, tumekula vizuri, tumelala vizuri, kila kitu iko sawa sawa. Tunashukuru sana Pastor Emmanuel and your family.
Together with the family of God here. Asanteni sana kwa heshima kubwa ambao umetupatia. Tunasema asanteni sana, Mungu awabariki wachezaji wa vyombo, Mungu awabariki sana hapo katika jina la Yesu. Mara ya kwanza pengine kuna vile tulikuwa iko sawa, mnisamee, si kwa ubaya, ilikuwa kwa uzuri, lakini tumemalizia. Tumemaliziaje? Tumemalizia vizuri. Tunasema Mungu awabariki sana na Mungu awatende mema, na tunawapenda katika jina la Yesu. Ninawabariki kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu na akumbuke sadaka zako. Mungu na akumbuke maombi yako. Akumbuke machozi yako. Mungu akumbuke huduma ambayo umefanya mbele yake na akujibu kwa wakati wake. Ninaomba Mungu aponye uchungu ulio nao kwa moyo wako. Ninaomba Mungu asawazishe mawazo mengi na stress iliyo ndani ya moyo wako. Kinachokusumbua Mungu akupee jawabu. Kile ambacho kimekuwa kikikushinda, enda uishinde sasa. Enda uishinde. Pale penye wengine walishindwa na kutuma, enda ushinde. Penye wengine walikataliwa, enda ukubalike. Penye wengine walikosa fanya vizuri, enda ufanye vizuri. Penye wengine walifilisika, enda uongezeke. Atakayefanya bidii ya kukuleta chini hatafaulu kwa jina la Yesu. Watakaoungana kukupiga watawanyike kila mara katika jina la Yesu. Naona adui yako akuone ukiwa wengi, naona adui yako akuone ukiwa na nguvu. Ufanikiwe. Milango ambayo imefungwa ninaiamrisha ifunguke. Vitu ambavyo vimeshikiliwa naamrisha viachiliwe. Ufanye vizuri, ufanye vizuri, uendelee vizuri, uendelee vizuri, na kutenganisha na hospitali, na kutenganisha na madawa, na kutenganisha na hospitali. Kwa jina la Yesu, pesa yako ikusaidie, uone matokeo ya pesa yako kwa jina la Yesu. Ufanye maendeleo, uongezeke, uende juu kwa kile unachokifanya. Bwana akupatie kibali. Nasema kibali, nasema kibali. Bwana aende na wewe, akufanikishe. Watakaopigana na wewe hawatakushinda.